Ili kupunguza gharama za malazi. Tunajipanga kusomesha vijana wengi katika taaluma ya utalii ili waweze kuendesha maeneo mbalimbali ya sekta hiyo bila kutegemea wataalamu kutoka nje. Mheshimiwa Spika, ili kuchochea shughuli za kiuchumi na uzalishaji nilizozitaja, yaani kilimo, viwanda, madini na utalii, tutaendelea na juhudi za kuimarisha miundombinu ya usafiri ambayo ni moyo wa ukuzaji uchumi. Kwenye miaka 5 iliyopita, jitihada kubwa zilifanyika na kuimarisha usafiri wa barabara, reli, maji, anga. Jumla ya kilomita 3,300, hapana, jumla ya kilomita 3537 za barabara za lami zilijengwa pamoja na madaraja makubwa 12. Usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam, Tanga, Moshi, Arusha ulifufuliwa pamoja na kuanza ujenzi wa reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora Dodoma, ambapo kipande cha Dar es Salaam Morogoro kimefikia asilimia 91 na Morogoro Makutupora kipo zaidi ya asilimia 58 hadi kufikia mwezi April mwezi huu tulionao. Kwa upande wa usafiri wa maji, umefanyika upanuzi mkubwa wa bandari za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara pamoja na ujenzi wa bandari kavu ya Kwala mkoani Pwani. Kwenye ziwa Victoria tumejenga chelezo, tumekarabati meli mbili, MV Victoria na MV Butiama, pamoja na kujenga meli mpya katika ziwa Tanganyika. Katika ziwa Tanganyika umefanyika upanuzi wa ukarabati mkubwa wa bandari za Kigoma, Kalema, Kasanga na Kabwe. Na kwenye ziwa Nyasa zimejengwa meli mpya tatu na kufanya upanuzi wa bandari za Kiwira na Itungi. Kuhusu usafiri wa anga, jumla ya viwanja vya ndege 11 vimepanuliwa ama kukarabatiwa na ndege mpya 11 zilinunuliwa. Kwenye miaka 5 hii tunayokwenda nayo, tutatekeleza yaliyoagizwa kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM kwa kuendeleza ujenzi wa miundombinu hiyo ya usafiri na usafirishaji. Tutaendelea kukamilisha ujenzi wa bandari za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na Kigoma na kujenga barabara hususan kwenye maeneo ya kimkakati ambako shughuli za uzalishaji zinafanyika. Tutakamilisha pia ujenzi wa madaraja makubwa likiwemo daraja la Kigongo Busisi, Wami, daraja la Tanzanite na daraja la Pangani. Kwa upande wa reli, tutakamilisha ujenzi wa reli ya Dar es Salaam Makutupora na kuanza ujenzi wa vipande vingine ikiwemo cha Mwanza Isaka ambapo tunakwenda kusaini na mkandarasi hivi karibuni, lakini pia tutaendelea na loti ya tatu ya Makutupora Tabora na loti ya 4 ya Tabora Isaka. Na baadaye tutamalizia Kaliua Kigoma na Kaliua Mpanda. Aidha, tunakusudia kuimarisha usafiri wa Tazara kwa lengo la kuiongezea ushindani bandari yetu ya Dar es Salaam na pia kunufaika na fursa nyingine za kiuchumi. Kwa upande wa usafiri wa majini, tutakamilisha ujenzi wa meli mpya na kuanza ukarabati wa meli ya mabehewa, yani ferry wagon, kwenye ziwa Victoria, na pia tutaikarabati meli ya MV Liemba na kuanza ujenzi wa meli mpya kwenye ziwa Tanganyika. Kuhusu usafiri wa anga, tutaendelea na viwanja vya ndege, utanuzi wa viwanja vya ndege mikoani na kujenga kiwanja kipya cha kimataifa cha Msalato hapa makao makuu Dodoma. Aidha, tutaendelea kuilea au kulilea shirika letu la ndege ATCL kimkakati.
Mheshimiwa Spika, nimesema tutaendelea kulilea shirika letu la ndege kimkakati ili liweze kujiendesha kwa ufanisi. Na ninaposema kimkakati ni pamoja na kuangalia uwezekano wa kutoa unafuu wa madeni na baadhi ya kodi na tozo kama inavyofanyika kwenye nchi nyingine ili liweze kukua na liweze kuweka mahesabu yake sawa. Shirika letu sasa hivi linasomeka kwamba ni shirika la deficit, halina thamani, lakini ni kwa sababu ya kurithi madeni makubwa ya nyuma. Hivyo kama serikali tunakwenda kulitua mzigo wa madeni makubwa, lakini pia tutalipa unafuu wa kodi na tozo ili liweze kukua. Sote tunafahamu kuwa biashara ya ndege ni ngumu. Tutajitahidi kusoma mwenendo wa biashara hii ulimwenguni na kuepuka mambo yote yasiyo na tija kwa shirika letu. Hatutakubali kuona shirika linaendelea kupata hasara baada ya uwekezaji mkubwa tulioufanya. Tutawekeza kwenye kupata rasilimali watu wenye uwezo na weledi wa kuendesha shirika kibiashara. Na hii ina maana tunakwenda kulifanyia uchambuzi wa kina na kuhakikisha tutakaowaamini kuliendesha shirika ni watu wenye weledi na wataweza kuliendesha shirika kibiashara. Mheshimiwa Spika, mbali na miundombinu hiyo migumu, tutaimarisha pia miundombinu laini, hususan miundombinu ya teknolojia ya mawasiliano. Kama inavyofahamika, dunia ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yanaongozwa na sekta ya teknolojia ya mawasiliano au TEHAMA. Na kwa maana hiyo, uchumi wa dunia pamoja na shughuli nyingi duniani kwa sasa zinafanyika kwa kutumia TEHAMA. Hivyo basi sisi Tanzania nasi hatuna budi kuweka mkazo mkubwa katika kukuza sekta hii. Kwa msingi huo, tumepanga kwenye miaka 5 ijayo, pamoja na masuala mengine, kuongeza kasi ya kufikisha miundombinu ya mkongo wa taifa kwenye maeneo mengi ya nchi yetu, hususan katika ngazi za mawilaya, na pia kuongeza wigo wa matumizi ya mawasiliano ya kasi, yani broadband, kutoka asilimia 45 ya sasa hadi asilimia 80 itakapofika mwaka 2025. Aidha, tunakwenda kuongeza watumiaji wa internet kutoka asilimia 43 ya sasa hadi asilimia 80 mwaka 2025. Vile vile tunakwenda kuboresha upatikanaji wa mawasiliano ya simu kwa nchi nzima. Tutatoa kipaumbele kwa masuala ya utafiti na ubunifu kwenye TEHAMA pamoja na kuimarisha usalama kwenye masuala ya mawasiliano. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 iliyopita tumepata mafanikio makubwa kwenye sekta ya nishati. Tumeongeza uzalishaji umeme hadi kufikia megawati 1602, ambapo mahitaji ya juu ya umeme ndani ya nchi yetu kwa sasa ni megawati 1200. Tumefanikiwa pia kufikisha umeme kwenye vijiji 10,294, sawa na asilimia 83.3 ya vijiji 12,317 vilivyopo. Tumeanza pia utekelezaji wa mradi mkubwa wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere utakaozalisha megawati 2115. Mradi huu kwa sasa umefikia asilimia 43. Hivyo basi, serikali ya awamu ya sita itaendeleza jitihada za kuimarisha upatikanaji wa nishati nchini, ikiwemo kukamilisha ujenzi wa bwawa la Nyerere Na kufikisha umeme kwenye vijiji 1974 vilivyobakia. Tunajipanga pia kuanza utekelezaji wa miradi ya kuzalisha umeme au umeme wa maji katika maeneo ya Ruhuji megawati 358, Rumakali megawati 222, Kikonge megawati 300 na pia umeme wa gesi asilia kule Mtwara megawati 13, Somanga Fungu megawati 330, Kinyerezi 3 megawati 600 na Kinyerezi 4 megawati 300. Kutokana na kasi ya mabadiliko ya tabia nchi, tunahitaji pia kuchanganya vyanzo vya nishati ili kuwa na uhakika wakati wote. Hivyo basi, tutaangalia uwezekano wa kutekeleza miradi ya nishati jadidifu inayotokana na jua, upepo na joto ardhi. Tutafanya hivyo kwa kuwa vyanzo hivi ni endelevu na tunatarajia katika miaka hii mitano kuzalisha megawati 1100 kupitia vyanzo hivyo. Katika hatua nyingine, tutaendelea kutekeleza miradi ya kujenga njia za kusafirisha umeme kutoka bwawa la Nyerere hadi kituo kikuu pale Chalinze na njia zinazoelekea kwenye maeneo ambayo hayajaunganishwa na gridi ya taifa ili kupunguza gharama za uzalishaji umeme wa mafuta na pia kuokoa asilimia ya umeme inayopotea. Sambamba na hayo, tunatarajia kuanza utekelezaji wa miradi ya kielelezo ya bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga, bandari ya Chongoleani kule Tanga lenye urefu wa kilomita 1445 pamoja na mradi wa kusindika gesi asilia. Waheshimiwa wabunge, mradi huu wa LNG mazungumzo yake tunafika miaka 6 sasa. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza mazungumzo na kufanya mradi uanze. Mheshimiwa Spika, mbali na shughuli hizo za kuchochea ukuaji wa uchumi nilizozitaja katika kipindi hiki cha miaka 5, tutaendelea kuimarisha na kuboresha huduma za jamii, hususan afya, elimu, maji. Na kuhusu afya, kama mnavyofahamu, kwenye miaka 5 iliyopita tumepata mafanikio makubwa ikiwemo kujenga vituo vya kutolea huduma za afya 1887 zikiwemo zahanati 1198, vituo vya afya 487, hospitali za wilaya 99, hospitali za rufaa za mikoa 10 na hospitali za rufaa za kanda 3. Katika miaka 5 hii tunayokwenda nayo mpaka 2025, tutaimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa kuendelea kujenga miundombinu, kuongeza watumishi, vifaa tiba, dawa na vitendanishi. Aidha, juhudi za kupunguza vifo kwa wajawazito na watoto zitaendelezwa. Waheshimiwa wabunge, huu ni mradi wangu wa moyoni kabisa. Nilipokuwa makamu wa rais, nilizindua kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama ili kutilia mkazo uwajibikaji wa wadau wote katika kupunguza vifo vya mama na mtoto. Binafsi huwa nasikitika sana kuona kina mama wanakufa wanapojifungua kwa sababu ambazo zinaweza kuzuilika. Kampeni ile niliyoizindua imetusaidia kupunguza vifo vya kina mama kwa kiasi fulani. Aidha, tutaelekeza nguvu pia katika kinga na tiba ikiwemo kwa magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ambayo yanasababisha vifo vingi na kugharimu serikali fedha nyingi. Tutaimarisha pia huduma za matibabu ya kibingwa na kuzipeleka huduma hizi kwenye hospitali za rufaa za mikoa.
Tutaimarisha utoaji wa huduma za matibabu kwa wazee na tutaweka mipango maalumu kuhudumia makundi yenye magonjwa adimu. Tutaimarisha mifuko ya taifa ya bima ya afya ili kufikia lengo la kuwa na bima ya afya kwa Watanzania wote. Kwa sasa inasikitisha kuona kwamba ni Watanzania 8,224,000 peke yake 271 ndio wanaotumia bima, ambao ni asilimia 14 tu ya Watanzania wote. Vile vile tutahamasisha ujenzi wa viwanda vya kutengeneza dawa, vitendanishi, vifaa tiba pamoja na chanjo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kuhusu ugonjwa wa korona, kama mnavyofahamu, ugonjwa huu umeathiri dunia nzima, na ubaya zaidi ni kwamba janga hili linapungua na kurudi tena, na linaporudi linarudi katika mifumo tofauti. Mpaka sasa bado hakujawa na dalili za kupatikana kwa tiba ya maradhi haya. Njia pekee iliyopo ni kujikinga na maradhi haya kwa kuchukua hatua mbalimbali za kinga na tahadhari. Hapa nchini tumekuwa tukifuata miongozo kadhaa ya kinga inayotolewa na wataalamu, na kwa kiasi fulani kutumia njia zetu za asili au tiba asili tumeweza kwa kiasi kikubwa kupunguza, kushusha kiwango cha maambukizi. Hata hivyo, tumeamua kuunda kamati ya wataalamu ambao kwa kushirikiana na taasisi za afya na zile za kikanda East Africa na SADC wataliangalia swala hili kwa undani, kufanya uchambuzi wa kina na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua na jinsi ya kuendelea kupambana na maradhi hayo. Hivyo basi, wakati tukisubiri majibu ya kazi inayofanywa na kamati iliyoundwa, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari zote zinazoshauriwa na wataalamu. Nawaomba kila mmoja awajibike, kwani ulinzi